Kwa mara nyingine tena hapa tuko kwenye sikukuu ya Nyago kwenda kujichukulia jiko namba 4, ambapo ni mwanamke wa 4, ni Malkia Dogo Zuu. Kwa namna moja ama nyingine tuko na bimdada mrembo sana ambao siku ya leo na yeye amedanshi, nikiangalia suruali fresh. Dada vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Aise, wewe ni mrembo. Na uzuri unachangia au sio?
Asante.
Pengine leo tupige story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho tunakiona kwa macho yetu na mtazamo wetu sisi. Ni kwamba kwa kweli ukiwa kama mwanamke, maana siku za hapo nyuma msanii Nyago Man alipanda kwenye mitandao akadai kusema hivi, yeye kama Nyago Man alikuwaga hajawahi kuoa, lakini watu wanaelewa kwamba yule sio mke wake wa kwanza wala wa pili. Nyago ana wake karibia hata watatu wanne. Sawa? Kwa wewe kama mwanamke, ile kauli ulipokeaje?
Nyago ni star, tuseme cha kwanza ni star, na amesema kwa sababu kutokana na yeye amependa.
Yeah.
Ni kwa vile amempenda Dogo Zuu na amempenda sana kuzidi wale wengine wanawake zake. Kwa hiyo ameona aseme hivyo, maana yule ndo anamuona kama ndo mwanamke wake wa kwanza.
Ya, hebu tuache kwanza unafiki dadangu, kwa sababu hapo naona kama vile tunataka kuweka kama unafiki kidogo. Tuongelee kama wewe kwa upande wako, wewe sasa hivi una mume wako. Sasa yule mwanaume ndo anapanda kwenye mtandao anasema ni mimi nilikuwa sijawahi kuoa. Kwa kweli unajisikiaje chiki?
Naweza nikaumia sana.
Unaweza kaumia. Na kifupi wale wake zake na wao
Wanaumia maana wanapitia mengi.
walipitia mengi sana. Na kwa kweli pengine unaweza kuambia neno gani la kuwafariji wale wake zake?
Wasijali na watulie, maana tu wamwangalie kama naye ataendelea kupendwa au naye anaweza akaachwa tu kama wana.
Na sherehe hiyo unaionaje wewe?
Sherehe iko poa tu, imependeza tu.
Iko vizuri sana. Na hapo kuna wasanii ambao ni wengi sana wamekusha ingia. Ulimwona Rilidiki?
Nimemwona.
Ulimwona msanii Nyago Man?
Nimewaona wote.
Kati ya hao wawili unahisi ambaye itakiwa kuwa bibi harusi sasa bwana harusi ya siku ya leo, lisi nani ndo aliwaka sana?
Dika amewaka sana.
Usiwe mnafiki kabisa.
Niseme mnafiki, Dika amewaka, ya ameua.
Diki ameua. Ewe kifupi unaweza ukashauria nini kuhusiana na kugawa kadi afu mtu mwingine akaja kuua? Mfano wewe umemwalika mfano dada yangu, mke wangu ama mwingine akaja na waka sana kusherehe yako kuliko wewe. Wewe unajisikiaje?
Najisikiaje? Kawaida tu.
Unajisikia kawaida kweli? Kama kawivu fulani hivi kama kwenye moyo.
Kawaida. Ya, kawaida lazima kawepo.
Na pengine sasa hivi Nyarugusu inakuangalia. Una kitu gani pengine cha kumwambia Nyarugusu?
Nyarugusu mvua.
Una neno gani la kuambia wakaaji wa Nyarugusu?
Wavumilie tu, wavumilie Nyarugusu yetu na wazidi kuipenda.
Na wazidi kuipenda. Na kwa kuwa pengine nina swali moja ambapo linaweza likaleta uzushi kidogo, kwa sababu tukiangalia mambo mengine hapa na pale, kwa sasa hivi kuna wanaume wengi sana ambao wanaishi kwenye ndoa kwa muda mfupi sana. Kwa wewe kama mtoto wa kike unaweza kuwashauria wale wanaume kwa neno gani?
Tutakuwashauri sasa kaka.
Ushawahi kwenda ghetto kwa mwanaume ukakula chakula? Kile chakula ambacho kilibaki ulimuuliza kilienda wapi?
Nishajaenda, nishaja kula chakula. Chakula
Ushawahi kumuonga mwanaume hela?
Hapana, siwezi nikamwonga mwanamke.
Kwa nini wanawake wengi kambini sana wao hampendi kuonga wanaume hela?
Sasa nimuonge hela, mimi na kazi gani ya kumpa hela?
Hivi Nyago akija kukwambia anakupenda, upo tayari kuingia kwenye ndoa ya tano?
Hapana.
Usio mnafiki.
Siwezi nikaingia kuwa mwanamke wa tano.
Unaweza kaingia. Lakini watatu?
Watatu naweza nikaingia, watatu, wa pili au wa kwanza.
Wewe na mimi nina wanawake watano. Wa sita. Bwana, asante sana kwa muda wako. Nilikuwa na bimdada, ni kwamba umekwisha kuburudika vya kutosha hapo ulipo, ni kwamba anadai kusema asiwe mnafiki, jumba mbovu likaja kumbomokea. Sauti unayokwenda kusikia ni sauti ya Brazilian kwa Tomeo Saido, tangazaji la muda wote ndani ya kambi ya elfu kabisa wa Kongo. Na hapa tuko kwenye sikukuu ya Nyago kujichukulia jiko nyingine. Bwana, hapa ni Shamsham. Nikwambie kwamba Nyarugusu siku ya leo kumepitwa. Tunasemaje? Kumepitwa. Kwenye upande wa cameraman nipo na Mondi. Chao.